Angalia maiki, ishike hivi.
Naitwa Veronica, natoka upande wa Kibwerera. Mimi nililetwa hapa na shida, na siku ya kwanza niliyofika hapa nilifika na mtoto na shetani akaanza kazi yake tu. Nilipoingia kwa hii kanisa, mtoto akaanza kulia, nisijue kilio imetoka wapi.
Eh.
Lakini baadaye tulipoambiwa tusimame hapa ambao wako na matatizo, mtoto alikuwa amepitwa na mshipa, alafu anasema sikio sikio. Sasa pasta naye sijui alielewaje, akapita tu hapo akanishikia mtoto sikio, na hiyo tatizo ikaishia hapo dakika hiyo hiyo.
Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi mazuri. Yesu anatenda, Yesu anatenda, anatenda Bwana, Bwana, Bwana. Asante Yesu.
Lingine ambao ningeweza kushuhudia, nimekuwa hapa kila saa tunaambiwa kujeni mbele walio na matatizo. Mimi kazi yangu ni kuombea ndoa, mpango wa kando. Hiyo tu ndio ilikuwa inaniuma na imeniuma kwa muda na tena imeniuma kwa muda, lakini cha kushangaza tu mimi juu sasa hii ako mahali panaitwa Elegu, mpakani wa Uganda na Sudani, anakuja huku Kenya. Sasa dereva wangu amekuwa na changamoto za mipango ya kando, mipango ya kando, mipango ya kando, lakini tangu niingie hapa juzi nimemwambia ni vipi hao watu wako kitandani tunalala kama yeye ni mtu na kakake, maisha imekuwa tu ni hivyo. Sasa juzi akaniambia nimemroga mwanamke wake ameondoka, nimemroga na nini, akaniambia
Mpango wa kando amekufa. Mpango wa kando umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amerogwa, maana kipusa kimepusika. We ambao unataka kufukuza mpango wa kando, hebu inua mkono wako. We ambao unataka kufukuza mpango wa kando katika maisha ya mume wako, inua mkono wako. Huo mkono ukawe moto kwa mpango wa kando. Achomeke, achane na mume wako, achane na mume wako, achane na mume wako. Hata urafiki na mume wako ukaisha, mume wako ukaisha, ukaisha, ukaisha katika jina la Yesu. Wakibebana kwa kuendelea mahali, kama wanaenda kujificha wanaenda magesti, kama wanaenda kujificha wana nyumba zingine wamekodisha, ajali ikatokezea wote wawili, ajali ikatokezea wote wawili. Mpaka kile kile ambacho Bahati Bukuku alikiimba ya kwamba hapa ndipo kazini, hapa ndipo jijini Mbeya, ndipo taenda kumwambia mume wako, umenidanganya kwa siku nyingi, umeniroga kwa siku nyingi, umeniumiza kwa siku nyingi. Ay, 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 ay. Siku ya Yesu, wakakwame, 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 wakakwame. Siri iliyofichika kwa siku nyingi, Bwana akaijulisha kwa siku moja. Ay, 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 ay. Kwa imani pokea mwanangu. Baba alisema kwa imani lolote linawezekana. Iwapo ni rafiki yako na kukulia mume wako, iwapo ni mitego itaanza leo, mitego itaanza leo. Kwa ndoa yako mitego, kwa ndoa yako mitego, kwa ndoa yako mitego. Ukakwame, kakwame, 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 akwame, akwame. Achana na mume wa mtu, achana na bibi ya mtu. Iwe hivyo. Hata maandiko anasema ya kwamba aliumba mume na mwanamke. Mnafaa muishi vile mlivyoana. Usije ukamdharau kwa sababu umemchezea kwa siku nyingi, kwa sababu unajua ukimwacha atakuwa anahangaika. Ndio mwingine akitokezea wa bahati nasibu, inasema atakuwa na maisha ya bahati nasibu, atakuwa na maisha ya bahati nasibu. Adhabu itaanza kwao, adhabu itaanza kwao, adhabu itaanza kwao.
Enda safari, tukalala, tukaamka, tukawa tu ni mzozano kwa kitanda mpaka asubuhi. Asubuhi ilipofika nikamwambia lete mkono yako, nikaomba na yeye na akaenda kazini. Alipoenda hapo.
Amesimama, nikamuona amesimama, nikaona huyu mtu yuaomba, nikajifanya kuwa nimelala, akaniaga na akaenda. Alafu kesho yake akakuja tena, nikamuuliza pengine babake fulani unataka nikupeleke maombi? Aliamka haraka akaniambia niko tayari, mimi nimechoka na maisha, nipeleke maombi. Nashukuru kwa hilo, akaja kuja maombi na nikampigia pasta, nikapewa namba yake na Frida, akaniambia atatutafutia siku tukuje maombi, tufanyiwe counseling na pia aombewe.
Basi
Na ninashukuru kwa hilo, manake nimeanza kuona mkono wa Bwana.
Kwisha.
Amen.
Sasa kuna wakati hapo nyuma amekubali.
Amekubali kuja kanisani kwa sababu vitu havifanyi kazi.
Kuna wakati hapo nyuma nimemuuliza, amekuwa na deni la 150,000, amegonga gari ya wenyewe, ameharibu. Sasa akaambiwa na hilo deni alipe. Sasa mimi nikamuuliza, tangu tushikane na wewe ushawahi kumbwa na mambo ya ajabu ajabu, sasa hilo mipango ya kando itakuua na itakumaliza, utatoa wapi pesa za kulipa hili deni? Mpaka
Unaona, ikiwa haumfanyii haki mke wako, hautakula maisha ya raha. Maana mwenzako amekusanya maisha yake kwamba ni wewe, halafu Mungu akuangalie tu na yeye anakuja madhabahuni hapa. Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani? Yaani yeye anakuja madhabahuni anaomba, anaomba, halafu Mungu asimsikie? Lazima amsikie. Haleluya. Mwanangu, kama umepata bahati umekuja kanisani, sikia na utubu, na uwe mzee mzuri, uwe baba mzuri, uwe mama mzuri, uwe kijana mzuri. Maana ukiwa baba mzuri utaheshimiwa na bibi na watoto. Ukiwa kijana mzuri utaheshimiwa na wazazi na watu wengine. Ukiwa mama mzuri utaheshimiwa na bwanako na hata watoto wako. Hakuna mtu ambaye anakataa heshima. Kila mmoja anataka heshima. Na jiheshimu uishi. Jiheshimu fanya nini? Ndio maana unaambiwa heshimu haiendi kwa mtu, inakuja kwa mtu anayejiheshimu. Nilikwambia ukinipenda inahitaji roho. Ukinipenda mimi inahitaji roho. Kama unapenda dhambi utanikosoa, lakini kama unapenda Mungu utaweka tiki. Haya, malizia mama.
atafika huku by Tuesday asubuhi, uweze kunipangia, nitafutie siku niweze kumleta kabla pengine hajapata safari ya haraka akaondoka.
We unaona hata hakuna siku nyingi.
Singeomba apate mwaka na bado na hao mambo.
We ile siku utakapokuwa umekaa na mume wako, we angalia siku tu niambie baba nataka kukuona kanisani. Mimi napatikana kanisani saa zote. Sasa ukiniambia tunataka kukuona kanisani baba, mimi nitapatikana. Ukija ukifika hapa nitakaa na mzee na wewe. Mimi sikalishi wewe kando na mzee kando. Sina mambo hayo. Ni nyote wawili muwe pale. Wewe nikupe haki yako na yeye apawe haki yake. Amen. Ukitoka hapo utaenda kushughulika mpaka utakuja uniambie. Uliza wenzako hapa. Uliza wenzako hapa. Sasa wamerudi vijana wa miaka 6. Na ni wazee. Lakini Yesu amewaregeshea nguvu zao za kisawasawa. Mpaka aliambiwa wacha nikaoge kwanza alafu nirudi. Haya. Mapenzi ya Bwana yaendelee. Kwani Mungu alituumbia kazi gani? Si tule tushibe alafu unafikiri pastor alikuja na kazi gani? Hebu mwangalie mwenzako, muulize ni kitu gani kilichokuleta. Amen. Unajua kuna watu wengine wanateseka na hizo mafikira. Anaona kitu hii anataka, lakini anavuta fikira hakuna. Usiniogope mimi. Nataka nitengeneze ndoa yako. Usiye kule kutaka unataka,
Lakini unasema acha niekelee mkono tu.
Yaani sima unaekelea mkono badala umege uweke kwa mchuzi tu.
Unajua kilichomtoa kwao? Unafikiri kwao alikuwa hai? Unafikiri kwao alikuwa hai?
Alikuwa anavaa. Ay, ay.
Kwa hivyo mama, hata usiwe na wasiwasi. Wewe jua kuanzia sasa nakuombea.
Kumalizia, nawaambia nyinyi wanawake mko hapa, kama unajua una mpango wa kando na huyo mwanamke ambaye umemchukulia bwana, ana watoto wanateseka juu yako, una laana zaidi ya ile ambayo una laana.
Aha.
Hakuna vile kiumbe cha Mwenyezi Mungu kitateseka kwa sababu ya wewe mwanamke ambaye uko hapa. Leo hii kuna mwanamke ako Msambweni amelazwa kwa sababu alikuwa na mpango wa kunichukulia mume wangu, amegongwa na pikipiki, amevunjika, alaaniwe mahali alipo, amenitesa sana, amenitesa, amenitesa.
Hebu ngoja ngoja. Yaani huyo mpango wa kando ndo amepata ajali.
Amepata ajali kwa sababu mimi nikiomba nakemea na naombea
Sasa ile gharama yote ikalipiwe huko. Ah, jamani Mungu anatenda bana.
Unaona wewe? Ni sawasawa na kununua vitu vya uwizi. Mwenye ameibiwa analia, wewe unafurahi. Nakwambia mwanangu, kama uko hapa, yaani unajipodoa, unajipaka nani kwa sababu ya kazeka nani.
Halafu ukija kanisani Mkristo mpaka unaingia mawinguni, kumbe unaingia wingu la giza. Amen.
Sikufichi mwanangu, kisu chako kiko kwa shingo.
Ni sawasawa na yule kuku anafanywa hivi ili achinjwe. Halafu kulingana na vile ambavyo nakuona,
Wacha na nikuchezee, manake naona kitu chako kiko karibu kuja kwenda hospitali. Hebu weka niwachezee.
Ingia hospitali. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka yule mwingine alikuja akamwombea akaenda akakwama kwa mpango wa kando. Anajaribu kutoa hakuna. Amen. Nilimwombea tu chumvi yule mama, nikamwambia mwende ukamwekee mume wako aoge nayo.
Itafanya kazi kwako,
Lakini kwa mali kwingine
ikienda inaenda inakwama, haitakufa inakwama, alafu ndo
Bwana Yesu asifiwe. Unaona pale
kuna mgonjwa hapa wamelazwa pale, pastor fanya maombi, maana imeshindikana. Mimi nikaenda na mafuta wangu nikapiga piga pale mahali pa hata vile ninaongea, vile ninaongea. Amen. Huyo mama yuko hapa na mzee wake yuko hapa, lakini sitaki mjue.
Akaniambia, pastor, sijawahi kusikia maombi kama haya. Kuanzia leo hata kama nilikuwa shapu, ushapu wangu umeisha. Nilienda mafuta yangu kama haya tu. Namwambia mimi sitakupiga piga ukiwa na nguo.
Amen. Nikapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina mara tatu. Nikamwambia ainua. Haleluya. Haleluya.
Lakini na yule mama alikuwa na imani, maana yake alikuwa amechoka kulia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanachachu wako pale pale. Anatoka anasema niko hapa hapa, anaenda kulala huko. Anakuja analia hapa. Amen. Akabeba ile imani kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imani yake naye Mungu akafanya nini? Akakubali. Akamkwamisha. Alipokwamisha mimi nikaenda nikashuhudia kwanza.
Alafu nikaenda nikiwa na furaha. Kwani Mungu mbona unanisikia?
Mimi ni nani kwako? Kwako unakwamisha watu kwa starehe zao, starehe za dhambi unawakwamisha hapo, mpaka lini atakuwainua? Ah, kweli umeniita.
Akaniahidi. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya nini? Alininunulia meza kwa nyumba yangu. Sema hii pastor wewe nenda nayo. Ukumbuke. Na mimi ninakwambia kwa kanisa yako nikitoka maybe niwe nimekufa. Akaniambia lakini nitakuja shuhudia mwenyewe. Lakini wewe piga tu ka ushuhuda kako. Hata leo ameniandikia message. Bwana Yesu asifiwe. Piga tu ka ushuhuda kako. Hata sina haraka, mimi mwenyewe nitakuja jisema tu. Nimpatie kongole mke wangu. Najua mke wa mtu na raha. Alafu wewe usiyesikia, siku yako inafika. Endelea kula raha tu, lakini siku yako inafika.
Na hiyo siku utaniita. Utaniita maana mimi ndio mganga wake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ukweli mwanangu.
Haya.
Nakwambia ukweli. Si wao wengine wanakwamishwa na waganga.
Sasa mimi anakwamishwa na mganga wake anayeomba Yesu.
Naitamkia tu karama hiyo chumvi. Na lazima ukunywe, maana wewe utaitisha maji kwa huyo bwana. Utaitisha maji, niletee maji ya kunywa. Bwana ameroga. Bibi ameroga. Unaenda kuwekewa maji ya kuoga. Hata kama unaoga na shawa, huko bafuni anaosha nani? Osha na chumvi. Akikinyaga hapo. Ayamba ngee. Sasa huyu wake kwa sababu alikuwa hajamuogesha na chumvi, alikuwa mbali. Tulituma maombi yakamfurusha mpango, alafu sasa mpango wa kambo anaruka gharama akiwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa naye tulimkufisha ile. Tulimkufisha. Hakuna.
Amen. Haya, maliza.
Kweli pasta anaongea kweli, kwa sababu juzi aliniambia kama haja kunywa pombe ama haja kula vitu vyake haezi kazi, na ni kweli haezi kazi. Mimi na
Ah, jamani. Amen.
sijui ni kwangu ama ni kwote, lakini hapa nilipoombewa kuna mwanamke anaitwa Diana Wafula, ni Mganda. Mganda ambaye ameshikanisha nusu ni Mbaluya alafu ni Mganda. Sasa mimi niliambiwa hapa huyo hao wanawake wa huko hawawezekani, ni wachawi na ni wachawi.
Kwa sababu
Kuna siku pasta aliomba hapa, na kama kuna mtu anajua bwanake ana mganda aseme ni mimi. Manake pasta aliomba huku akasema, wewe mwanamke mchawi ambaye umemchukua bwana wa watu ambaye ni dereva. Nilianguka. Kwa nini nilianguka kama hiyo roho haikuwa connected kwa mimi?
Ndio hiyo. Ay, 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 ay.
Mimi nakwambia hii leo basi ndio nimebarikiwa sana.
Connections za Diana Wafula zimeanza kufifia. Mimi sijamroga, ni maombi. Ananiambia saa zingine kama anataka kufanya jambo lake, nikimpigia simu anashtuka, ananiambia maombi yangu yako na nguvu, na kaa ambaye huwa namuona chenye anataka kufanya, manake nikimwambia ni hicho hicho. Nashukuru kuwa saa hii naona at least anaanza kufunguka, na zaidi naona atafunguliwa akifika hapa, maana amesema nimlete kwa maombi. Najua hizo shida zote zitaniondokea.
Basi. Basi. Sawa, barikiwe mwanangu.
Kuna wengine? Haya, kidogo sana. Leo nataka kushuhudia. Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Acha niwachekeshe kidogo. Jamani, kuna hawa manabii wa uongo. Yalinikuta.
Nilipokuwa nimetoka kazini pale Mwembe, nikapata na mwanadada mwingine akaniuliza anatafuta hapa mahali kwa mayatima. Nikamwambia mimi sikujui. Akaniambia hebu subiri, nikamwambia nisubiri. Ngojea, nikamwambia haya. Kukaja mwingine tena akaniambia hujambo, habari yako nzuri. Sasa huyu mwenye nilikuwa naye akamwambia huyu mwenye yuanza kuingia, wewe una mamako yuko Makadara, ni ukweli? Huyu mwingine akaniambia ni ukweli. Sasa nikashangaa hawa ni watu wa aina gani? Wakaniambia njoo njoo hapa kando tuongee. Nikakaa tuongee, akaniambia wewe una shida. Na mwanzo na ndugu zako wawili ni nyoka, na ukisema hawa watajua vile watadili na wewe. Kwa hivyo ufunge mdomo wako usiongee na mtu, kwa sababu ukiongea hilo joka litajua vile litadili na wewe. Sasa kapiga mahesabu, kasema acha ninyamaze.
Yaani unachanganya habari yake.
Nikasema acha ninyamaze juu naweza nikaongea hii nyoka ikanipata.
Umesikiza? Uoga wa nyoka.
Haya, wakaniambia sasa wewe ukipata mshahara una pesa ngapi hapa? Nikamwambia hapa mimi sina pesa, niko na 20. Akaniambia hata hiyo ni pesa. Sasa fanya hivi, mwambie ukipata pesa zako mwisho wa mwezi nitafute, mimi naitwa mtumishi Aisha. Sasa nikafikiria mtumishi Aisha, nikamwambia ni sawa, lakini akaniambia usiwaongea na mtu na connection zetu ziwe za watu watatu, sisi ndio tuko hapa peke yake. Nikamwambia haya. Sasa
Manabii hao. Endelea na manabii wa nyoka.
nikakaa, lakini kila siku ananipigia simu, mimi sipigi simu, ananipigia habari zako nzuri, watoto hawajambo. Kila siku lazima anipigie simu. Umepata mshahara bado? Wakiniambia ukipata mshahara usile hata shilingi. Na akaniuliza bosi wako anakulipa ngapi? Naambia ananilipa 6,000. Huwezi mwambia akakuongezea ukamkopa. Nikamwambia anaweza kataa. Mwambia kukopesha hiyo pesa ni kidogo. Unajua kuregeshwa nyota ni kazi ngumu. Kwa hivyo hiyo pesa naona kama ni kidogo. Nikamwambia basi hiyo zingine nilichukua baki 4,000 peke yake. Akaniambia basi ni sawa. Nikakaa nikapata pesa, lakini wananipigia simu, ukipata pesa tuone, lakini kama walinichanganya maana yake sasa nilikuwa yani sina fahamu kabisa. Ndio sasa nilipopata pesa nilikuwa na usiku.
Ukampigia.
Nikaja mpaka nikafanya kukopa fare kwa juu sitaki kuzitumia, niliambiwa nisitumie hata shilingi. Kufika nyumbani simu haina credit. Nitawapataje? Saa 11 shapo nishamka. Mko wapi? Pesa hizi.
Ai. Ai.
Haya, njoo Pandya, tushikane Pandya. Hata mtumishi sikumwambia kwa sababu unaweza fanywa vituko mpaka hujui uanzeje kueleza. Haya, njoo Pandya, saa ngapi? Saa 3. Mtumishi ashafika. Nikaenda mpaka nilipofika njiani pikipiki ananiambia unaonekana uko na haraka, namwambia tafadhali nisogeze feri. Mpaka feri nikavuka. Kanunua chumvi, hakuna ndogo, namwambia nipe hiyo kubwa. Maji makubwa. Tuk tuk 50 na hapa mpaka Mwembe ni 20 bob. Nikachukua 50 ili nifikie haraka. Nilienda nikicheka, nikarudi niko na gunia.
Ehe, hebu tuambie. Ehe.
Sasa nilipofika pale, yule mmoja ambaye anajifanya ana shida kama mimi yuko. Lakini yule mtumishi eti ameenda yuko kwenye building yuko Yuala, tumsubiri. Tukakaa pale dakika moja huyo akaja. Lakini vile mimi nilikuwa nawajua na naongea nao na simu. Sasa akaniambia sasa John hapa kaa. Nikamwambia kwani huduma wafanywa njiani? Akaniambia eh. Haya, tukaenda hapo kando. Akaniambia sasa nitamtuma huyu wa kwanza yule wake. Utaenda mahali fulani utasikia kazi ya huyu iko wapi na yani kazi yake na nyota yake utaenda kumchukulia. Kwa hivyo wewe toa hizo handbag mpe huyu. Sasa nikatoa mimi nikashikilia. Akaenda. Lakini zile pesa wanakata kidogo huku kando kando, wakampea yule aende na mimi akanipea nishikilie kadogo. Zingine akaniambia regesha hapo kwenye handbag usishikilie, nikaziregesha. Akaenda akarudi akaniambia sasa huyu kazi ya huyu iko airport. Alafu mwenyewe anafaa awe kuna ile building, akaniambia ile building ya pale Pandya ile kubwa. Alafu
Unafaa ununue hiyo.
huyu anafaa na
Yaani unafanya kazi airport.
waliniambia kazi yako iko airport. Alafu wewe mwenyewe unafaa udrive mwanzo utembee na gari, alafu nyumba yako inafaa kama iwe kama hii. Wananiambia ile building ile.
Hata ile haiishi watu ni kampuni.
Sasa nikamwambia nini? Amen.
Unajua pale ni nyingi sana ni maofisi za zile.
Sasa akaniambia sasa hii ndio inafaa iwe nyumba yako. Ha? Akaenda akarudi, bakia mimi namwambia, akaniambia usibebe kila kitu, kila kitu wacha hapa. Si umeona mwenzako amekuachia.
Kachukua begi, simu, pesa, naambia haya.
Makoni mani sasa.
Dakika tena ananiuliza, nani Mungu alimwambia nani fua kiatu? Namwambia Musa. Ah, mimi sitakwambia ufue viatu, najua wewe nenda.
Ehe.
Nikaenda, akaniambia na usiongee na mtu, usiangalie nyuma. Ha? Nikaenda sasa gari zinasema shuda shuda shuda, akiniambia shuda naangalia huku, siwezi kusema siendi, naangalia kando. Sasa nilipofika, nilipoona lakini roho inanisukuma, yani inanisukuma.
Alafu
Dakika moja tu kufika hakuna mtu. Kaangalia huku, kaangalia huku, hakuna mtu. Ah, wameenda, nikaenda mpaka pale walikuwa wamesimama pale kwenye sema tena walikuwa wamesimama hapa.
maskini, unakumbuka pesa zako sasa.
Washaenda, kulikuwa na vijana wawili pale kwenye roundabout. Nasema jamani, hapo na wasichana wawili pale, akaniambia pole. Hao washakuibia. Mbio mpaka Mbaraka kuna mtu. Mbio mpaka kule ile simu yake nilikuwa nimetumia kupiga mtu mwingine, ikaenda kuchukua namba yake ikaita, akakata, akisikia msoni yangu anakata. Nikaenda mpaka Safaricom, siwaelewi. Ah, sikufika nyumbani bomba mpaka kanisani.
Yaani sasa hiyo ashaibiwa. Ndio anakumbuka baba. Haleluya.
4,000 amempatia yeye. Baba anakuja pewa machozi.
Sasa nilipofika kanisani mpaka nikashindwa nianzie wapi. Hata nyumbani ikabidi niseme nimeporwa. Kwa sababu hata sijui useme nini. Kwa sababu wale watu mwezi mzima ninaongea nao, sikutarajia kwa atanifanyia hivi. Lakini nashukuru nilipomwambia babangu, Tajiri akaniambia hiyo pesa nitakurejeshea na nimekuongeza mshahara.
Ehe.
Na wale yule msichana nikaja kukutana naye. Kilichomkuta naona aliacha wizi, hata waibia mtu tena. Maana alikula kichapo sawa sawa pale fe, wauza nguo, wauza viatu, wauza maji, alikuwa na buibui limefanywa kama kamba. Mpaka polisi walikuja kumshika juu juu sasa.
Amen.
Na simu yake akapokonywa nikapewa.
Sasa umepata nyingine?
Nimepata hiyo. Tayari na
Tena ya nguvu. Ile hasira hiyo.
Haleluya. Amen.
Ah.
Kwa hivyo mwenye anasema maombi hayafanyi kazi ama mtumishi hafanyi nini? Hafanikiwi, tafadhali ajiangalie. Mimi by the way, unajua mimi sijaongea hivyo, acha leo niongee. Kwa nini wewe unatoka nyumbani unakuja kanisani na kufuatilia mtumishi na kupiga umbea? Ha?
Si unaulizwa?
Acha leo tu niwaulize kwa sababu unajua inashangaza. By the way mimi nilikuwa mbea, lakini mimi niliacha. Juzi nilikuwa pale feri
Nakwambia leo.
nikapata na mwanadada mwingine ananiambia simama simama, namwambia haya, wewe si ni mtumishi wa Jerusalem? Namwambia eh. Kwani wewe pia uko huko? Eh, nilikuwa huko, mbona ulitoka? Ah, maneno maneno. Nikamwambia wewe unafuata Yesu au unafuata maneno? Unaenda pale si yako, nyumba ni ya babako. Na kama wewe unaweza acha kanisa kwa sababu ya maneno, wewe haujafuata maneno, wewe fuata Yesu.
Amen. Amen.
Kwa nini mnamkosa mtumishi, mnamkosesha amani jamani? Mimi hata sijawahi simama hapa na kuongea hiyo. Lakini wewe unaambiwa na hausikii. Unataka laana, utaipata laana.
Amen. Shasema. Shasema.
Wewe uliitwa, Pastor John hakukuita wala mimi hakuniita. Wewe uliitwa na babako. Angalia babako, usiangalie Pastor John. Pastor John yeye anakuhubiria ushike neno. Kama wewe unaangalia umekuja kanisani unafuata umbea, huyu koje, huyu ana nini, huyu kiatu ni hii, huyu ameparara, inakuhusu nini?
Lakini angalia baba.
Hati siku hizi ameparara sana.
Ha? Kwa nini wewe usiangalie yenye amekuleta? Wewe ndio unatakana usimame ukakomboe boma lako, wewe umeshikilia umbea. Utakomboa saa ngapi?
Amen. Kumbe unajua kuhubiri.
Ha? Utakomboa saa ngapi boma lako?
Eh.
Mimi nilikwambia, si nimewambia? Lakini unajua kuacha bangi, unakaa chini unafikiria hii hainisaidii. Acha mimi niache. Mimi nilikuwa mbea wa kibali. Nikwambie tu kweli.
Amen.
Mbea wa kibali. Lakini sasa unakaa mahali unafikiria hizi hazinisaidii.
Nitaongelea yule ana nini na simlishi, mimi simvishi, analala kwake, shida yako ni nini?
Pigia Yesu makofi.
Wewe ulikuja hapa ukiwa na shida zako, umefunguliwa, fuata Yesu. Nini mbaya?
Anataka kumharibia yule ambaye hajafunguliwa.
Ha? Nini mbaya? Kama wewe umeshindwa na Yesu, wewe nenda, kwa sababu hata kuna wengine walienda wakaacha Pastor John
Na bado anaendelea hapo.
na ibada endelea.
Na bado kuna wengine watakuja hapo.
Na wengine watakuja watafunguliwa uso. Hao ni wale, kuna wale mbuzi hawajaisha bado wako. Sijakuwa mmoja ni bado wako. Na hiyo kuchukua vitu. Maana kitakachokutokea hutatamani.
Amen.
Afadhali wewe umeambiwa tena umebembelezwa, haujakemewa, unabembelezwa, unaambiwa neno moja kila masaa. Kwa nini wewe? Mimi ningekuwa shakukutana. Nainuka na hapa, baba ni mimi kweli, Mungu nisamee, nitubu. Angalia njia yako, lakini wewe unakuwa na shingo ngumu. Wewe una makosa na hautaki kuelewa, ama unaelewa lakini una ile shingo ngumu, unang'ang'anizia. Unang'ang'anizia nini?
Farao.
Sasa utakaa wewe unaomba baridi, unatoka huko unakuja kujichokesha toka asubuhi mpaka jioni, unakaa tu kuangalia watu na kuruka, unajitoa jasho.
Imagine. Hey, Yaani ameongea kitu ya maana. Hebu nikusaidie hii. Imagine, hebu fikiria. Sasa hivi ungekuwa umekula, umejituliza, kama kuna katuni pale unaangalia katuni.
Hata umeenda bichi.
Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mbea ungekuwa unapiga umbea vizuri kule na wengine, lakini unakuja kanisani, jasho linatwena, yaani unainadi. Lakini ukitoka hapo, halo, we, yaani unakuja kusweti kwa sababu ya halo.
Pole sana.
Pole sana.
Pole.
Yaani unakuja kuchunguza maisha ya mwingine.
Pole sana na uache, sio pole uendelee. Uache.
Hey, ameongea kitu ya maana by the way. Hii kitu ni ya maana.
Angalia pasta anaweza maliza siku 3 hali kwa sababu yako, akikuombea wewe na matatizo yako. Hata saa zingine hampi hata shukrani. Bora tu ajue wewe mtoto wako umefunguliwa uko na amani.
Imagine.
Alafu unakaa unamzungumzia tena ili upate nini? Ha?
Leo ni kumbe nimepata watu. Nimepata watu kumbe. Nimepata watu.
Sasa
Kumbe watu wanajua kuhubiri bana. Si hayo ni kuhubiri tayari. Anakuhubiria wewe mwenye dhambi uache. Ai jamani. Hakika usijichokeshe kuja kanisani bana kama unajua hujaokoka. Okoka mwanangu. Hakika inauma ya kwamba wewe tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, kumbe wewe ni manamba matatu. Hey, kweli Yesu alisema sio wote wasemao Bwana Bwana watakaoona ufalme wa Mungu. Haipendezi.
huyo amesikia.
Kumbe haya makanisa yanaanguka kwa sababu ya mdomo ya watu. Na ngoja nikwambie, mdomo umeshinda uchawi. Kama ukijua umbea umeshinda uchawi. Umbea unaweza tenganisha mzee wake na mume mke wake. Umbea unaweza vunja kanisa. Umbea unaweza fanya mtu kachukia. Tafadhali, haipendezi hata kidogo. Pole sana. Hata narejelea neno la mwanangu.
Pole sana.
Pole sana kuja kupata. Ubarikiwe sana.
Na wengine yule ambaye alinitesa, akanisukuma, akanipokonya mpaka viatu wakati natoka kwake, juzi alinusurika kunyongwa. Watu walimfuata na usiku na kamba.
Hiyo sijaielewa hii. Hebu niambie vizuri. Ama wewe umeelewa? Eh? Sisi ni wambea wa Yesu.
Yule nilikuwa nikiishi naye akinisukuma na kunipiga vita. Hii mpango ya kando. Anaondoka anarudi saa 8 za usiku, na niko na mtoto mchanga. Hiyo asubuhi ameondoka hakuachia hata chakula, utajua wewe. Lakini juzi alinipiga simu akaniambia nilikuwa nataka kunyongwa, kuna watu wamekuja na kamba na usiku, lakini sikuwajua ni wakina nani. Nikamwambia hata mimi sijui.
Unasikia hiyo? Yaani mtu anapiganiwa na mtu anatetewa.
Wewe
Atanusurika kifo. Atanusurika. Mtu aachane na wewe ama akufe. Leo huyo kijana leo ananifurahisha wewe. Yaani nikiongea anapunguza. Nikiacha naendelea.
Amen. Mungu wa amani akutie nguvu. Hey, jamani, siku na mahubiri. Tumeshinda. Niliwaambiaje? Nikianza kuinua watu walio na ushuhuda, tutashinda pake. Hata wengine ni vile tu wanaona ah. Amen. Wanaona ah. Haleluya. Mmeamini sasa? Maana mlikuwa mnasema mbona pasta aachiliwe watu wakashuhudia. Sasa mmesikia wenyewe. Tena wengine wamekalia. Waliobaki wana ushuhuda ni wangapi? Angalia. Angalia. Wewe angalia. Alafu useme watu hawatendewi. Ama sio matendo yako mabaya. Mtu anatendewa kulingana na matendo yake mabaya. Haya, haya, haya. Kuna wengine hata walikuwa wamemezwa masikio ya makwapa yakakatika. Kuna mwingine alikuwa amebandikwa roho ya kwamba, yani kawaida mwanaume huwa analala hii kitanda, si huwa na mwanaume huwa analala hapa mwanzo mwanzo, bibi sana sana anaenda kule mwisho. Sasa kitambo aruke hapa ili aende chooni, amemkojolea mume wake. Yaani mkojo haitoki mpaka wakati anaruka mume wake na inakuja fwa mpaka akawachwa na mume wake kwa sababu ya kumkojolea. Unaona naongea uongo? Watu wanakumbana na masaibu bana. Yaani mtu amerogwa kule nyumba, yani na mpango wa kando. Yaani wewe uonekane kwamba si kitu. Ukiruka tu hivi, unakojoa. Baraka tafadhali, chemu zimeenda sana.
Asifiwe Yesu. Wangapi waliniona wakati niliingia kwa hii kanisa kubwa?
Labda we. Oh, sasa hiyo tumekuelewa.
Wangapi?
Okay, kwa hakika wapendwa, hapa kwa hii kanisa kuna Mungu. Hawa ndio watoto wangu. Anaitwa Paul Mwangi.
Amen.
Yeah.
Emmanuel Maina, Mungu pamoja naye. Na huyu Paul Mwangi.
Mwangi.
Paulo, si ndio? Si ni Paulo huyu?
Paulo.
Paulo aliacha bibi kwa sababu ya Injili. Huyu. Amen. Haya.
Okay, muda umeenda na mengi ya kushuhudia pastor, lakini huyu mtoto ndo amefanya nikasimama. Sababu kwa hakika nimepitia mapito sana. Na sitaongea hapo nyuma, naongea kuhusu mtoto. Alipoanza shule alikuwa mtoto mzuri sana na alikuwa anasoma. Ikafika wakati ikawa masomo asomi. Kumbe kuna ndugu yangu amekuwa akimtumia Illuminati na nilikuwa sijui. Wacha ule mwenye mnamjua, kuna mwingine mkubwa, firstborn, akaingia na akajiunga na yeye. Sasa mimi ikafika wakati huyu mtoto kuandika ikawa ni shida, ajui. Kila kitu, hakuna kitu anafahamu.
Yaani amepotezwa fahamu zake zote. Zimechukuliwa yani.
Niling'ang'ana sana nao, maana sasa baba
Wajua, wacha niwaambie kitu kimoja. Unaona mtu akikuchukulia nyota yako, hata ufahamu wa maisha hutauelewa. Sasa kuna kuchukuliwa nyota ya kwamba uwe maskini na kuna kuchukuliwa nyota ya kwamba umebebewa, yani imebebwa na wewe mwenyewe unakosa akili, unakosa ufahamu.
Sasa huyu mtoto ana miaka 15. 15 years
Na akai na 15 years. Si ndio?
Ana miaka 15.
Ama anakaa 15 years? Sana kama mdogo sana. Kwa hivyo Paulo, kumbe wewe hata ni mzee bana. Kumbe unaweza kuweka mtu mimba na akazaa. Hebu Paulo, tuzungumze kama wanaume. Pale mtaani kuna kashore? Hauna? Wewe ni kijana mzuri. Kweli? Nadanganya mama. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu amzidishie. Maisha yake aonekane mdogo hivi. Amen. Akafanye makazi makampuni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anakaa mtu wa miaka 10. Amen. Ama miaka 10. Alafu na wewe miaka mingapi?
Kwa na miaka 8.
Miaka 8. Sasa huyu size yake.
Sasa nilizaa mdogo ndo maana niko na mtoto wa 15 years.
Kwani ulizaa na miaka mingapi? Kuliko miaka ya mtoto wako?
16.
Miaka 16. Ulikuwa unakimbilia nini? Ulikuwa unakimbilia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa na wewe ambaye ni msichana, usikimbilie ndoa. Toka kwa heshima kwa wazazi wako, upate baraka za wazazi na Bwana Yesu asifiwe. Lazima kitu kingine tuongee kwa sababu ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Usikimbilie mambo. Tunachukua elimu kutoka kwao. Ni sawa? Unasikia watoto wadogo? Maanake hata yeye anaweza kuwafunza kwa yale aliyoyaona alipokimbilia. Ni wengi waliozaa wakiwa watoto wadogo. Lakini kuna wengine walifanya kusukuma na familia zao, olewa olewa kwa sababu hawana chakula. Alafu kuna wale wengine kwa sababu ya starehe zao. Amen. Haya. Ukaolewa ukiwa na miaka midogo, kazaa.
Sasa cha ajabu hapo nyuma siongei, niko na ushuhuda mwingi lakini naongea kwa ufupi. Ndugu yangu alikuwa anatumia huyo mtoto.
Ndio.
Sasa mi niling'ang'ana sana maana sasa mi mambo ya ndoa ilishindikana, nikaamua tu nikae. Sasa
Wewe mbona unaongea vibaya?
Yaani
Ukiangalia huyo amepita kuolewa kweli? Eh? Unafikisha miaka 60? Eh?
Ipi?
Ufikisha. Kuna mama hapa alikuja, alikuwa anahitaji ndoa. Alikuwa sijui na miaka 40, sijui 42. Sijui kama leo yuko hapa ama yuko sahii, hata amepata mume mpaka akajifungua. Uko wapi? Unajua wengine hawataki kujulikana kama waliolewa wakiwa wazee. Sasa wewe ni mtoto bado. Una miaka mingapi wewe? Haujui miaka yako.
29.
Ah, 29. Hey, kumbe hata ni mdogo wako. Ah, basi umepigiwa mahesabu. Una 31. Wewe kuna walimu hapa. Sikiza, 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 sikiza mahesabu.
Years plus 15 ya mtoto itakuja 31.
Sikiza mahesabu. Hata wewe unataka kujua. Kweli, lakini bado ni mtoto sana. 31 bado ni mtoto. Still young bado. Wataita wengine wanaolewa na miaka 35. Mimi naenda kushuhudia ndoa huko utaita miaka. Amen. Ai. Sasa sasa si nikuombea upate jamaa.
Sasa ikawa
Wangapi wanasema nimwombee apate jamaa?
Nyosha hivyo hivyo.
Nyosha hivyo hivyo. Apokee. Wewe pokea mume bana.
Kwa jina la Yesu pokea. Pokea ndoa yako kaishi kwa amani. Pokea ndoa yako. Kwa jina la Yesu.
Hao watu wamekupatia ndoa. Hakuna kitu kingine, hata kwingine umeinuka hapo uje upokee ndoa. Unaona umeletwa na ushuhuda ama umeletwa na ndoa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Haya.
Sasa ikawa mtoto asubuhi, mimi nilikuwa namchapa, mbona haendi shule? Anaambia mama anaumwa na kichwa. Nimetoka kutembea mbali sana, sasa mimi nikawa sielewi. Vile wanatembea na bro wanaenda kuwa nini vitu kama hizo. Nilikuwa sielewi na wala sikuamini.
Alikuwa amempenda mpaka anatembea na yeye.
Anamkujia usiku mpaka mimi pesa yangu. Pasta, mimi sioni haya kusema. Nimefanya kazi miaka mingi lakini sina chochote. Mtoto ametumika, nikipata ile